Hospitali zahanati mpaka sasa hivi ina miaka zaidi ya 100, yaani Mlembule haijekuwa na zahanati kubwa
Ni kweli.
mpaka sasa tunazungumza. Tumetembelea kwenye ile zahanati kama sisi waandishi wa habari kutokea hapa Wasamalia, tumeona kabisa zahanati imemalizika, lakini huduma hakuna.
Bado. Bado.
Na wewe ndo katibu wa wazazi, wazazi ndio wanaongoza kwa magonjwa, kuzaa.
Sawa.
Sawa bwana, mzazi lazima akajifungulie pale, sio tena kubebwa mpaka hospitali ya Mpwapwa sijui Tambi.
Sawa.
Hapana, sio kweli. Kuna changamoto gani kwenye hii zahanati mpaka leo haijamalizika na viongozi wapo? Changamoto iko wapi kwenye zahanati? Tumeona kwenye maji kuna changamoto ipo, lakini pia yani haiwezekani watu wa Tambi kule wapate maji alafu Mlembule kwenye chanzo wapo tu.
Hawana maji.
Kwenye zahanati imekaaje?
Kwenye zahanati kwanza tumshukuru Mungu pale tulipofikia, kwa sababu hatukuwa kwenye dalili zile, tulikata tamaa, pamoja kwamba vilio vimekwenda sana, lakini kwa hatua ambapo sasa hivi ipo zile zahanati, sasa tunakwenda sasa sisi sasa kwenye matarajio kwamba tunaweza tukanywa dawa hapa.
Mm. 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 Mm.
Tulikuwa kwenye hali ngumu. Kwa hiyo sasa ile zahanati nadhani kutokana na majibu ya serikali ya wilaya yetu ya Mpwapwa,
Mm.
kati ya mwezi wa nane wa tisa hivi, basi pale tutakuwa tunaanza sasa kunywa dawa, kwa sababu michakato imetulia, imefanya vizuri.
Mm.
Na mimi kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu tena na mimi ni mwanakamati pale.
Mm.
Kwa hiyo tumetengewa fungu ambalo lipo halipungui kama milioni 10,
Mm.
maana tulipewa milioni 50
Mm.
alafu tukatumia milioni 40. Kwa hiyo bado kuna kama milioni 10 hiyo wakiingiza mwezi huu wa nane, wakiingiza iingie pale tayari zinakuwa 20.
Mm. Inakuwa 20.
Sasa tayari zahanati yetu sasa inakwenda kumalizika na dawa zitakuja pale, wananchi wataendelea kunywa dawa.
Mm. Unafikiri kuna changamoto gani? Kwa nini imekaa kwa muda mrefu sana, lakini baada ya kupitapita hapa na pale, fungu lilishatolewa muda mrefu sana la kuweza kumalizika kwa zahanati ile. Nini changamoto?
Mimi nadhani ni usimamizi tu.
Ni usimamizi.
Usimamizi tu.
Mm.
Ujue ukipata kiongozi mzuri ambaye anakuwa mwepesi wa kupeleka vilio vya wananchi mahali husika, nadhani mambo yanafanyika.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kama kukiwa na kiongozi kwenye kata, yeye ni usingizi usingizi, unafikiri wale wa mbele kule watajuaje? Watajuaje kwamba kijiji fulani kina shida fulani au kata fulani ina shida fulani?
Na viongozi gani ambao wanasimamia maslahi ya wananchi kwenye ile kata Mlembule? Nafikiri tukizungumzia kiprotokoli, tukizungumzia kiprotokoli sasa, masuala ya maji, masuala ya zahanati, masuala ya elimu, nani kiongozi wa kwanza kwenye ile kata?
Kwanza na yani wa kwanza kabisa ambaye anaweza sasa yeye tukamwangalia jicho la karibu, kwanza cha kwanza kabisa ni diwani, Mheshimiwa diwani, maana yeye sasa ndo koa wa vitu vyote.
Mheshimiwa diwani. Mheshimiwa diwani yeye ndio wananchi wake ni lazima awabebe.
Yeye ndo anabeba vilio vyetu na kupeleka kwenye baraza, mafanikio yote yapitie kwake.
Jamani, kuna ukosefu wa maji, jamani, kuna ukosefu wa elimu, jamani, kuna ukosefu wa afya, zahanati sisi kwetu ni changamoto, majosho ya kuosha mifugo, madawa ya vilimo, Kwa hiyo diwani ndo wa kwanza kupeleka kwenye baraza.
Okay. Majosho. Yote. Yeye.
Baada ya hapo sasa mheshimiwa mbunge
Ya. Baada ya hapo mheshimiwa mbunge sasa yeye ndo anapeleka sasa kule kwenye joto kule.
ambaye ni Nathaniel Malima kwenye fukutu kule.
Akienda kuunguruma kule, basi mama ndo atasikia hapa. Mama yetu naye sio mbaya kwa mambo aliyoyatenda Mlembule, tunamshukuru sana kwa sababu katujengea pia sekondari. Tulikuwa hatuna watoto wa sekondari, tumepata sekondari kata yetu.
Kwa hiyo tukizungumzia sasa diwani ni nani wa kata ya Mlembule?
Lakini pia diwani ni Bahatisha Asheli Masingisa.
Ni Bahatisha huyu. Bahatisha.
Huyu ni kijana mdogo sana, ana miaka 26.
Bahatisha Asheri Masingisa ndo diwani wa Mlembule, ni kata ya Mlembule hii.
Ya.
Ni kijana mdogo, nafikiri katoka kwenye mfumo wa viongozi, tukizungumzia aliyokuwa diwani mstaafu Gideon.
Alikuwa mstaafu, alikuwa marehemu nani Mgunga. Alikuwa mzee mmoja marehemu Mgunga.
Hivi
Ile Gideon alikuwa yeye upinzani.
Okay, sawa.
Gideon alikuwa upinzani, alichukua
Tunazungumzia aliyokuwa diwani wa kata ya kabla Mlembule, si imekuwa kata,
alikuwa yule nani mzee Mgunga yule.
alikuwa mzee Mgunga.
Mzee Mgunga baada kile kijiti, baada ya yeye kupata bahati mbaya kuondoka duniani, basi kijana alikalia kumalizia ile miaka.
Kwa hiyo kile kijiti akamwachia kijana ambaye ni Bahatisha sasa, ambaye jina la utani anaitwa Maweso.
Ni bahatisha sasa Asha Masingisa Maweso.
Huyu kijana, kwa hiyo kijana kapewa kijiti mapema kabisa akiwa ni bwana mdogo.
Ya.
Lakini amefanya makubwa kwa aina yake, lakini inaonekana ile nguvu na power ya kufanya mambo sasa yawe kwa wananchi. Ile sijui kiundani, lakini tu baada ya kuona baadhi ya wananchi wakiwa wanapiga kelele za kwamba zahanati inachelewa, kwenye upande wa maji kuna changamoto, lakini pia upande wa elimu kuna suasua, ingawa sekondari imeshaanza sasa. Tumpongeze, tumpe maua yake kwanza. Maweso kwanza tumpe maua yake ambaye ni Bahatisha Asheli Masingisa, tumpe maua yake, kapigana kwa aina yake, lakini kuna kitu hapa katikati hapa inaonekana muunganiko wa viongozi wa ndani hawampi ushirikiano mkubwa juu ya kuleta maendeleo kwenye kata ya Mlembule.
Masingisa.
Sasa tuhame sasa kwenye shule tumegusia sekondari, sasa hivi Mlembule imekuwa barabara.
Sawa.
Tumeona kwenye upande wa maji bado kuna kero za kutosha, lakini kwenye upande wa afya huko ndo kuna madudu mengi yamelala. Lakini umesema kwamba ni usimamizi tu, uongozi. Tukipata viongozi bora wanaweza wakatutoa hapa kata yetu ikafika sehemu nyingine, kwa sababu kata Mlembule sasa hivi ndo inatazamiwa na kata zote za wilayani Mpwapwa, ndo kata yenye vyanzo vya kilimo, vyanzo vya madini, vitunguu bora vyenye ubora vinatokea kata ya Mlembule.
Yeah. Na patafikia sehemu nyingine. Sawa kabisa. Sawa kabisa. Sawa. Sawa.
Lakini pia maendeleo, kile kijiji kimekuwa kina maendeleo makubwa sana, ambako yakisimamiwa barabara na viongozi hawa ambao wanapewa dhamana na wananchi wa Mlembule, basi wanaweza wakawa matajiri hapo kwenye hapo usoni hapo.
Ni kweli. Ni kweli.